Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kumtuma waziri wetu wa ajira na ulemavu Profesa Ndalichako kuja kuongea na sisi wastaafu. Tunashukuru kwa sababu katika kustaafu huwa tunakuwa na madukuduku mengi. Kwanza utakuta mafao yanacheleweshwa, pili pensheni nayo inacheleweshwa, kunakuwa na vitu tofauti tofauti vingi, lakini leo kila mmoja amekuja ameweza kusema tatizo lake na tumetatuliwa na wafanyakazi wa NSSF. Pia nao tunawashukuru, wametupokea vizuri, wakatuelimisha ambao tulikuwa hatuelewi, tumeelewa, tumejua. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia, Mwenyezi Mungu ambariki, amlinde pamoja na viongozi wake.
Nashukuru sana hii awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu ametupa Waziri Ndalichako. Leo tumekutana naye na kweli nilifuatilia mafao yangu ambaye ni ya mwaka 1981 ambaye yalikuwa hayajaingizwa kwenye system, yako kwenye mafaili na yameonekana. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri inayofanyika. Tunaishukuru serikali hii kwamba hakuna kitakachopotea. Tunaona wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, hata yale mafaili ambayo ni ya miaka ya nyuma yameweza kupatikana na mafao yetu tunayapata ipasavyo. Tunaishukuru sana serikali inayotuongoza sasa hivi.
Naipongeza sana serikali ya Mama Samia, Mungu ambariki na kuleta Mama Ndalichako leo katusikiliza, tumefurahi. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu, naomba serikali tusikilize na mama tusikilize. Leo tumefurahi, tumesikilizwa. Kwa hiyo naomba mama yangu atufanyie na sisi wastaafu tupate nani kinua mgongo, tufurahi na sisi.
Nashukuru sana hili jambo ambalo limefanyika, jambo ambalo kwa miaka mingi hatukuliona likifanyika, kwamba waziri anakuja chini kwa wafanyakazi, kwa wastaafu na kuanza kusikiliza maoni. Ametueleza kabisa waziri kwamba ametumwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita. Ina maana kweli Rais, hili jambo la wastaafu wazee ambao walitumikia taifa kwa muda mrefu, lakini bado wanasumbuliwa katika mafao yake. Kwa hiyo na imani kabisa Rais ana nia nzuri kabisa na wastaafu, na nampongeza katika hilo na namuomba asife moyo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, binafsi nampongeza kwa kasi na hari za kazi ambazo anazifanya juu ya kuwatumikia wananchi, hususan kufuatilia yale yote ya msingi ambayo yaliletwa na marais waliopita. Yeye sasa ni wakati wake, anaboresha na mambo ya kiserikali, jamii, hususan sekta zote amezisimamia vizuri. Kwa hilo ninampongeza. Pia ninamwomba Mheshimiwa Rais aendelee hivyo na kujali na hasa na kutatua matatizo ya wananchi, ya watumishi na hasa na wale wenye madai mbalimbali. Mheshimiwa nampongeza yeye pamoja na wafanyakazi wengine wa chini yake. Kwa kweli niseme tu kwamba wanakwenda vizuri sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.